Nikusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakuvua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasai.
Kipindi hiki kinakujia kila Jumatano kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni kila Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 kamili za jioni hapa hapa Upendo TV. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God, Kijichi, jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Andika somo, jinsi ya kufuta maneno yaliyoandikwa kiroho kinyume cha maisha yako. Andiko letu la kumbuka linatoka Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari wa 2 hadi ule wa 3. Biblia inasema, nyinyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Kwa wale ambao hatukujua, lakini nilianza kufundisha nikasema barua ni ujumbe wa maandishi, yawe ya kiroho ama ya kimwili, unaowakilisha lengo la mwandishi kwenda kwa mtu mwingine. Kwa barua ni ujumbe. Kwa andiko tulilosoma linasema sisi ni barua. Kwa haya ni maandishi, lakini ni maandishi ya kiroho yanayosomeka kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ukiona maisha ya mtu, maana yake unasoma barua iliyoandikwa juu ya maisha yake. Biblia inasema nyinyi ni barua inayosomwa na watu wote. Kwa hiyo unavyosomeka ndivyo ulivyoandikwa. Kwa kama unasomeka kwa watu vibaya, kilichotangulia ni maandishi mabaya yaliyoandikwa juu yako. Kama unasomeka kwa watu vema, maana yake kuna maandishi mema yaliyoandikwa dhidi yako. Unavyosomeka ndivyo ulivyoandikiwa, ndivyo ulivyoandikwa. Wewe ni barua. Kwa kama mtu anasomeka ni maskini, kaandikiwa umaskini. Kama mtu anasomeka ni hasara, kaandikiwa hasara. Kama mtu anasomeka ni mgonjwa, kaandikiwa magonjwa. Unavyosomeka kwa nje ndivyo unavyosomeka kiroho.
Ulivyo ndani ndivyo ulivyo nje. Kwa Biblia inasema nyinyi ni barua. Kwa hili tufute haya maneno. Uhitaji kulalamika watu wanavyokusoma, unahitaji kufuta unavyosomeka. Narudia sentence hiyo, uhitaji kulalamika. Unaweza ukawa na kiburi unasema asijali. Mimi sikufundishi usijali, nataka ujali. Kwa kuna watu mnasomeka vibaya na watu wanakusoma vibaya, badala ya kufuta unavyosomeka unasema watajiju. Unakosea sana ukisema watajiju. Watajiju miaka yote. Unavyosomeka ndivyo ulivyoandikwa. Kwa ni vema usiwe na shingo ngumu ukasema sijali. Tunataka leo ujali, ufute hayo maneno. Kwa kuna mikakati 7 tutakayoitumia kufuta maneno. Mkakati wa kwanza, tambua uwepo wa maneno yaliyoandikwa kiroho huku yakiwa yamebeba hatima yako. Tambua uwepo hayo maneno yaliyoandikwa kiroho, lakini ndani yake yamebeba hatima yako. Inaweza ikawa ni hatima njema, inaweza ikawa na hatima mbaya, lakini kuna maneno yaliandikwa. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2. Nyinyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Kwa Paulo analifikirisha kanisa kwamba watu wanawasoma. Kwa kama unasomeka vibaya, lazima uyabatilishe hayo maneno kwa sababu umetambua yapo. Huwezi kuyafuta kama utambui uwepo wake. Utayafuta ukishatambua kwamba yapo. Kama maneno yaliyoandikwa juu yako ni mabaya, yabatilishe. Kama ni maneno yaliyoandikwa juu yako ni mema, yathibitishe. Kwamba Mungu, naomba nidhihirike hivyo, nisomeke hivyo, nitambulikane hivyo. Kama maneno yanayosomeka kwako ni mabaya, unawajibika kuyabatilisha, kuyafuta katika ulimwengu wa roho, sawa sawa na Zaburi 33 ule mstari wa 10 hadi wa 11. Biblia inasema Bwana uyabatilisha mashauri ya mataifa, uyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, na makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Kwa hapa ninatafuta neno kuyabatilisha mashauri, maneno, matamko yaliyoandikwa juu yako, unawajibika kuyabatilisha. Lakini kama yaliyoandikwa ni mema, Isaya 54:14, utathibitika katika haki, utathibitika katika hayo maneno, na utakuwa mbali na kuonewa. Kwa hapo zamani ulisomeka vibaya, baada ya kumwamini Kristo Yesu, wewe ya kale yamepita, unasomeka upya. Hakikisha unasomeka upya. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Rahabu kahaba. Huyu mama alikuwa ni malaya, tena malaya wa kitaifa. Kwa kila mtu alijua katika nchi ile ya Yeriko kwamba kuna bonge la malaya anaitwa Rahabu. Lakini siku moja huyu mama, andika Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 24. Siku moja huyu mama akatembelewa na wageni wanaume walioenda kupeleleza ule mji wa Yeriko. Biblia inasema alipotambua wale wageni waliomtembelea sio wateja wa ukahaba, bali ni wageni waliobeba habari njema, akawakaribisha kwake. Maandiko matakatifu yanaeleza waziwazi. Baadaye akawaambia wale wanaume, mstari wa 4 Yoshua sura ya 2. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, na wale watu waliokuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza, wale watu wakatoka, wala wasijue walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Mstari wa 8, turuke kidogo. Tena kabla hajalala akawaendea juu ya dari, Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nyinyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na kwa kuwa wenyeji wote wa nchi hii wanayeyuka mbele yenu, maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri, tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni, Ogu, mliwaangamiza. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu katika mbingu juu, katika nchi chini. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba nyinyi nanyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena niapieni alama ya uaminifu, ya kwamba tawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, kutuokoa roho zetu na kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hawa wanaume wawili wameingia kwenye nyumba ya mtu anayesomeka ni kahaba, lakini kahaba katambua kwamba leo nimetembelewa na wageni kutoka mbinguni waliobeba ujumbe wa Mungu. Biblia inasema Rahabu kahaba akawaambia wale wapelelezi wawili, niapieni. Maana yake niko tayari kubadilika, niko tayari kufanana na nyinyi, niko tayari kusomeka kivingine. Wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa Rahabu kahaba anafanya ibada na wale watu wa Mungu. Kwa huyu mama hakuangalia umaraya wake, hakuangalia historia yake, aliangalia sasa anaweza kufanya nini. Biblia inasema wale watu wakamwapia. Maana yake wakafuta umalaya wake. Maana yake wakafuta barua iliyokuwa inasomeka kwamba ni kahaba, mtu wa jehanamu, wakafuta awe mtu wa Mungu. Kwa baada ya Rahabu kahaba kukubali kuwapokea wageni na kuingia kwenye kiapo, ukisoma Yoshua sura ya 6 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 27, wakati wana wa Israeli wamepiga Yeriko, kitu cha kwanza kimojawapo Yoshua alichokifanya ni kumuondoa Rahabu na nyumba ya baba yake katika maangamizi. Hoja yangu sio kuondolewa kwenye maangamizi. Hoja yangu ni kusomeka upya. Kwa ukimfuatilia Rahabu kahaba akahesabiwa haki pamoja na wana wa Israeli. Hawakumhesabu kama kahaba, walimhesabu kama mtumishi wa Mungu. Ukienda kitabu cha Mathayo sura ya kwanza unamuona Rahabu kashabadilika. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda, Yuda akamzaa Peresi, na Peresi akamzaa Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aram, Aram akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salimoni, Salimoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Kwa hiyo Biblia inasema Boazi ambaye ni babu yake Daudi anatoka kwa mwanamke anaitwa nani? Rahabu. Kwa hapa hawamwandiki kama Rahabu kahaba, wanamwandika Rahabu mama wa Boazi. Kitabu cha Yoshua anasomeka kama kahaba. Hapa anasomeka mtu mwingine, ni Rahabu yule yule, lakini sasa ni mke wa mtu, anasomeka upya. Kutoka kwake Yesu Kristo amezaliwa umo umo. Kwa hiyo unavyosomeka leo, ukiyabadilisha maneno ya kiroho yanayosomeka kwako, kesho unaweza kusomeka kuwa mtu mwingine ukitaka. Kwa hapa ninataka najenga dhana gani? Kuna watu ambao tulisomeka vibaya na tulipoamini Kristo tukaendelea kusomeka vibaya kwa sababu hatukusimama kutangaza tunavyosomeka. Mungu akikubadilisha, tangaza badiliko. Mkakati wa pili, ili ufute maneno yaliyoandikwa, batilisha barua za kiroho zinazozuia hatima ya mtu ndani ya mfumo wa kiroho na kimwili.
Batilisha barua zilizoandikwa juu yako. Kwa hapa anaposema barua, haya ni maneno ya mtu mwingine anayotamka juu yako kukufunga na kuzuia ustawi wako wa kiroho na kiuchumi. Mtu mwingine anatumia maneno, akupendi, anakuchukia, apendi baba yako na mama yako, ametamka maneno kwenye tumbo la baba yako na mama yako ili msomeke hivyo. Huyo ni mtu mwingine. Mtu mwingine nje yako wewe anatamka nyinyi mtakuwa hivi. Anamwambia mama yako wewe utazaa hasara. Na yale maneno umeyasikia, hayo maneno lazima yafutwe. Hata kama yametamkwa na baba yako amekutamkia wewe, unagundua haya yananipeleka mlama, futa. Kwa si lazima maneno mabaya aliyotamka baba yako au mama yako yakupate. Si lazima kwamba baba yako alichosema au mama yako alichosema akiwa amekasirika akikupate. Kwa hata kama ulikosea, barua ikaandikwa, matamko yakatamkwa, na umesha tubu, Yesu amekusamehe, futa hayo maneno. Usitembee na barua ya shangazi, usitembee na barua ya mjomba, usitembee na barua ya jirani, usitembee na barua za marafiki. Tembea na barua ya Mungu inayosomeka vema. Kitabu cha Esta sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 15. Waandishi wa mfalme wakaitwa, wakaandika barua, na barua zikapelekwa zenye ujumbe wa kuangamiza Wayahudi wote, kuwaua Wayahudi wote, kuwafisha Wayahudi wote, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake, siku moja. Kwa wale wasomaji wa Biblia tutakubaliana, kabla Hamani hajaenda kwa mfalme kuandika, alianza kuandika moyoni mwake chuki. Kwa maandishi yanayosomeka yanatoka ndani ya moyo wa mtu. Zumuni la barua hii iko ndani ya mwandishi. Kwa wewe ukitaka kuandika ujumbe, lazima ujumbe uwe ndani ya moyo wako. Kwa Hamani, maandishi aliyoandika, aliandika maandishi yanayowakilisha moyo wake. Hawataki Wayahudi, hataki kuwaona, lazima wafe. Kwa Biblia inasema Wayahudi wanakuja kushtuka, wanaona kwenye mbao za matangazo tarehe 13 mwezi wa 12 Wayahudi wote waangamizwe, wafe, wafishwe, watoto wadogo mpaka wazee wote, siku moja tarehe hiyo. Biblia inasema Esta 4 mstari wa kwanza hadi 16. Mordekai alipokwisha jua maneno hayo, akavaa gunia, na Wayahudi wote wakakusanyika wakafanya maombi ya kufuta. Esta sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16, hayo yanaitwa maombi ya kufuta ama kubatilisha. Kwa walipoomba yale maombi wakafunga siku tatu. Sura ya 5 ya Esta matokeo yanatokea. Sura ya 5 ya kitabu cha Esta ni matokeo ya maombi waliyoyaomba sura ya 4. Unaposoma Esta sura ya 5 ni matokeo ya maombi waliyoyaomba sura ya 4. Kwa matokeo ya kwanza sura ya 5, naongelea maneno mimi. Esta kama mke wa Malkia, Esta kama mke wa mfalme, alikuwa amepoteza kibali, alikuwa kubariki kwa mme. Sura ya 5 Esta anarejeshewa kibali. Kinarejeaje kama alikuwa hajakipoteza? Kwa maandishi ya Hamani yalimnyang'anya kibali Esta. Kwa mme wake akawa anamuona mbaya baada ya kumuona mzuri. Mme wake anamuona afai huyu kwa sababu kuna mtu ameandika huyu asifae. Twende Esta sura ya 5. Ule mstari wa 8 anamwambia mme wake, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vema kunipa niombalo na kunifanyia haja yangu. Kwa huyu mama anasema ikiwa nimepata kibali. Kwa ukisoma hii Esta sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 14 unaona kibali kinarejea. Anarejeshewa kibali. Kwa baba mama, unaweza kupoteza kibali hata kama umepaka poda. Huyu mama alikuwa mrembo, alichuanishwa na warembo wote, Lakini alipoteza kibali kwa mme kwa sababu kuna mtu aliandika vibaya. Baada ya yale maombi, Esther akavaa mavazi yake yule yule Esther, poda lile lile, shingo ile ile. Alipotokea mfalme anasema, una haja gani malikia? Hata nusu ya ufalme nakupa. Mbona kumwambia siku ya kwanza, anakuja kumwambia siku ya msiba? Kuna kitu kiliondoka, kuna kitu kilipotea, kuna kitu kilisemwa, kuna kitu alitupiwa. Ukifuta maneno utafuta na mzigo ulioko ndani mwake. Unaweza ukasema mengi mengi mengi. Kibali cha mtu kinasomeka sawa sawa anavyosomeka. Ulivyo ndani ndivyo unavyosomeka nje. Kwa ukiona watu nje hawakusomi vizuri, hebu rudi ndani usomeke. Esther sura ya 8 ule mstari wa 5 na wa 6. Esther akasema na mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno likionekana jema mbele ya mfalme, nami nikimpendeza machoni pake, iandikwe kuzitangua barua za Hamani bin Hamedata Mwagagi alizotunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Maana nawezaje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu? Au niwezeje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Mstari wa 7. Mfalme Ahasuero akamwambia Malkia Esther na Mordekai Myahudi kusema, tazama, nimekwisha kumpa Esther nyumba ya Hamani, naye mwenyewe amekwisha kutundikwa juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi. Basi sasa waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri na pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri na pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua. Sema amina. Aliyeandika barua kafa, ni marehemu, ni bibi, ni babu, ameshakufa miaka mingi tu. Esther anamfuata mfalme, anamwambia yale maneno aliyoandika marehemu Hamani bado yako kwenye ukuta yanasomeka, bado yapo kwenye ukoo yanasomeka, bado yapo kwenye mtaa yanasomeka. Naomba tuandike barua kutangua, kufuta. Kwa inawezekana babu yako, babu yako wa mababu alisema kitu, lakini nyinyi kwa sababu ya kutokujua mkapotezea. Niliwafundisha kaangalia habari ya Musa. Maneno aliyosema babu miaka 430 iliyopita yalimkuta Musa yakamzuia kufika Kanani. Ukisoma Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, lakini ukianzia mstari wa 5 mpaka wa 8, Biblia inasema Simeoni na Lawi nyinyi ni ndugu. Simeoni na Lawi nyinyi ni ndugu. Mwanzo 49:5-8. Angalia hapo. Simeoni na Lawi waliua mtu. Kwa baba yao mzee Yakobo akalaani ile hasira iliyosababisha waue. Tangua maneno yaliyoandikwa. Kwa siku mzee Yakobo anataka kufa, kawaita vijana wale. Wamepiga magoti, anaweka mikono, anasema wanangu, ghadhabu yenu na ilaaniwe, fahari yangu isiingie kwenye laha yenu. Mzee akafa. Anahaga yuko Misri. Wana wa Israeli wamekaa Misri miaka 430. Wakati Musa ameitwa na Mungu mwaka wa 390 tangu Israeli aingie Misri. Musa ni kizazi cha 4. Biblia inasema kutoka sura ya 2 tunaona Musa alipokuwa mtu mzima anakataa kuitwa mtoto wa binti Farao, anaenda kuona ndugu zake. Kakuta Misri anampiga Mwebrania, hakuomba maji ya kunywa, akamlamba yule Misri, akaua, akazika. Hayo maandiko utayasoma kutoka sura ya 2 yote na Matendo ya Mitume sura ya 7 yote yanarudiwa. Kilichosababisha Musa auwe ni babu yake mzee Lawi. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaoa mwanamke mmoja toka nyumba ya Lawi. Musa ni Mlawi, mama yake ni Mlawi, baba yake ni Mlawi. Jibu hasira. Kwa sababu akuonekana mtu wa kufuta. Musa na Haruni ni ndugu, mtu na mdogo wake. Kilichowazuia wasiingie Kanani, hasira. Musa akaua mtu, akakimbilia Midiani, akakaa huko, akaja kurudi, akaanza kuokoa watu. Safari imeanza kwenye mlima Sinai, amri 10 za Mungu kaandikiwa na Mungu. Anarudi chini, kakuta watu wametengeneza ndama.
Baada ya kujiuliza kwa nini, akachukua amri 10 za Mungu akazitandika chini zikapasuka. Mungu akasema shughuli. Akamwambia mwanangu nakuhurumia, rudi tena kule kwenye mlima ukaombe siku 40 nyingine. Akaenda kuomba 40 ya pili, ndipo Mungu akampa yale maandishi ya pili. Na yale maandishi ya pili ananiambia andika mwenyewe. Ya kwanza aliandika Mungu mwenyewe. Kwa alipoteza na karibu kazi ya Mungu kwa sababu ya hasira. Inatoka wapi? Kwa babu. Hakuna mtu aliyesimama kuifuta. Maji ya Meriba, Kumbukumbu la Torati 32, utasoma kule. Mungu anaambia nenda, kawaambia mwamba utoe maji. Musa alipofika akaukunguta mwamba ukatoa maji. Mungu akasema kwa sababu kunitukuza, Kanani ile uingii. Kwa lazima usimame baba, lazima usimame mama. Yale unayoyaona yanawafuatilia kwenye familia toka kizazi na kizazi, mnalisishana. Hebu yafute kwa jina la Yesu. Hebu futa. Ezekiel 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma, nami nikastaajabu kwa sababu sikuona mtu. Kama hakuna mtu wa kusimama kufuta, yale maneno yatabaki. Damu ya Yesu inaweza kuitumia kufuta, lakini anayeitumia ni yule mwenye kibali cha kuitumia. Futa maneno, futa barua, futa maandishi. Mkakati wa tatu, batilisha kila barua iliyobeba taarifa za kinyume dhidi yako zenye lengo la wewe usomeke tofauti unavyopaswa kusomeka kwenye mfumo. Kwa kuna watu wanaweza kupeleka maneno ya uongo, si ndivyo ulivyo, wakakupaka chokaa za kila aina, wakakupaka rangi za kila aina, na wewe ukigundua hawa watu wananipaka maneno ya uongo, wananichongea, wananichafua, futa hayo maneno, usiwapotezee. Kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 14. Unaona mahali pale Mordekai alikuwa anasomeka vibaya kwenye mfumo, lakini kwenye mfumo kulikuwepo na maandishi mengine yanamsoma vizuri. Kwa barua na faili ya Mordekai ilifichwa, lakini alipoomba Mordekai akafichuliwa. Kinachokuzuia wewe hakiko mbinguni, kiko duniani. Unaweza ukawa na barua nzuri na mwingine akatunga barua mbaya hapo hapo. Kwa uzuri wako na wema wako sio lazima kila mtu aukubali. Kuna watu wanasimama wanatusema vibaya, si ndivyo tulivyo. Kwa badala ya kulalamika tunasema vibaya, futa maneno waliyosema, tamka maneno unayotaka yasikike. Sasa wengi tukisemwa vibaya tunasema watajijua. Aliyesema ana sababu. Aliyesema anataka jamii yote kuone wewe hivyo. Kwa unaweza ukatungiwa hila, ukatungiwa ubaya, kila mtu akakusiriba. Kwa unaposimama na wewe sema mimi nasomeka hivi. Kwa Mordekai wakati anaomba alikuwa anasema naomba Mungu faili langu lisomwe mbele ya mfalme. Mfalme akakosa usingizi, akaagiza yaletwe mafaili. Katika kufungua fungua akuta faili la Mordekai. Alitakiwa apande cheo miaka 30 iliyopita, hajapanda. Akashika kichwa akasema huyu mtu alifanyiwa nini? Kwa kilichozuia Mordekai asipande cheo ni maandishi ya amani aliyokuwa anamwandikia kila siku. Akiingia kwa mfalme anamchongea, yule jamaa hafai, sio mtendaji mzuri, mtegevu, mtu wa chongezi, ajifanya mlokole. Kwa hiyo akamsiriba miaka ya kutosha. Lakini tunaona alipoomba ule msiribo ukaondoka. Mkakati wa nne, omba kwa kuinua barua iliyoandikwa kinyume dhidi yako, ilete madhabahuni pa Bwana ili urejeshewe haki yako uliyopoteza. Msisitizo, omba kwa kuinua hiyo barua. Unaweza ukaisoma ikiwa kitandani. Mimi nimesema omba kwa kuinua barua. Msisitizo hapa ni kuinua barua madhabahuni pa Bwana. Maana yake yale yanayosomeka huko mtaani, yanayosomeka kwenye nyumba yako, unavyosomeka kwenye ndoa yako ama kazini, yalete madhabahuni mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nimekuja, wewe ndiye hakimu unayetoa haki. Nafuta hili, nafuta hili, nafuta hili kwenye mahakama yako. Kuanzia leo nihesabie haki, nisomeke kwa haki. Kitabu cha Isaya Sura ya 37 mstari wa kwanza hadi wa 38. Mfalme Senakeribu aliandika barua akamtakana Mungu wa Israeli, akasema vibaya juu ya Mungu wa Israeli. Maandishi yalikwenda yakafika mbele ya mfalme. Lakini Biblia inasema mfalme Hezekia alibeba ile barua akaenda mbele za Mungu akaisoma kama ilivyoandikwa. Mwisho akasema, Mungu huyu aliyeandika huyu anakufananisha na miungu yake, jidhihirishe kwamba wewe ni Mungu wa miungu, mtetezi uliye hai. Wakati mfalme anaomba, jibu akapelekewa nabii Isaya. Akasema, nenda kamwambie nabii, mwambie mfalme Hezekia, nimesikia maombi yake, nimeisoma barua aliyoileta. Mwambie hivi, huyo Senakeribu na maneno yake na askari wake hawatapiga mshale wao wote katika mji wa Yerusalemu. Na Bwana akamwambia, nitatuma kivumo usiku wa leo, hiyo njia aliyoijia nitamrudisha. Mfalme akasema amina, akaenda nyumbani. Senakeribu wakati anajiandaa kesha avamia Yerusalemu usiku, anaamka asubuhi, anapiga kipenga cha askari kubeba silaha, wote ni maiti, askari 185,000 walikufa usiku. Biblia inasema Mungu alituma wavizi yao wakapiga kabari, wakawanyonga watu 185,000. Mfalme alipogundua hana askari hata mmoja, akapanda farasi wake akakimbia kurudi nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, wanaye wawili akamwambia, baba, umetia hasara taifa, mbona umerudi peke yako? Kati yupo kwenye nyumba ya Mungu wake anaabudu, anaitwa Nisroki. Watoto wake wale wakampiga baba yao wakamuua. Lakini hapa hoja yetu ni kufuta barua iliandikwa, akaipeleka madhabahuni. Kuna mashutumu na maneno yanayokusumbua kwenye maisha yako, usiyameze yakakuletea pressure. Njoo uyasome madhabahuni pa Bwana. Njoni umwambie Mungu, hawa watu wanasema hivi, si ndivyo nilivyo. Haya maneno yao yawe juu ya vichwa vyao. Kanasema akainua barua. Kwa barua inainuliwa, unamwambia Mungu soma. Mungu ana macho anasoma. Anasema nyinyi ni barua mnaosomwa na watu wote. Kama unaweza kusomwa na watu, na Mungu anaweza kusoma. Lakini bahati mbaya wakishaandika, unachukua barua unaiweka kifuani, unaanza kutembea nayo, mara pressure, mara nini, mara uzimie, mara unaongea wewe peke yako barabarani, kisa hukumpelekea msomaji wa barua. Nenda mbele za Bwana. Mungu ndiye muamuzi wa mwisho wa maisha yako. Ya tano, futa maneno ya kiroho kwenye barua iliyoandikwa kinyume chako kwenye eneo la kazi yako. Unaweza wewe ukawa hauna shida, lakini eneo unalofanyia kazi lina maneno ya kiroho. Wewe una shida, umeokoka, kiwandani kwako ile eneo lina shida, sokoni pale kuna shida, mkoani kwako kuna shida, eneo la shamba lako mahali lipo kwenye ile ardhi kuna shida. Sasa ukisema mimi nimeokoka, ardhi haijaokoka, eneo halijaokoka, linahitaji mtu atamke neno kwenye hilo eneo ili eneo libebe aina ya roho uliyoibeba. Kwa eneo linaweza kubeba roho sawa sawa na aliyelibebesha ile eneo hiyo roho. Kwa ukitegemea kwamba ukitoka hapa ukaenda Morogoro, ukitoka hapa ukaenda Iringa utafanikiwa, unajidanganya. Ndio maana ukifika kwenye maeneo wataalamu wa ulimwengu wa roho nakwambia umewaona wazee. Sasa wewe nenda kichwa kichwa bila kwenda na mzee wa siku, utaumia. Utapeleka mahindi gunia moja, utavuna debe moja, kwa sababu eneo linabeba aina ya roho. Futa maneno. Danieli sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 31. Pale tunaona ukuta ulikuwa unaongea. Ukuta ulikuwa unasomeka kinyume. Hapo utamwona mfalme Belshaza. Kwenye ukuta wa ofisi yake kuliandikwa maneno Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Maana yake Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepunguka.
Koresi, ufalme wako umegawanyika na wamepewa Wamedi na Wajemi. Hoja hapa, maneno yaliandikwa wapi? Kwenye ukuta. Kutangazo la kifo dhidi ya Wayahudi liliandikwa wapi? Kwenye kuta. Wakabandika matangazo. Kwa tangazo liko ukutani. Kwa mfalme Belshaza anaona kwenye ukuta kuna maneno. Akatafuta maana yake kuijua mpaka alipotafutwa Danieli. Kwa nimeandika nikasema maandishi yanaweza kuandikwa kwenye ukuta wa nyumba yako. Mmejenga nyumba, mnaingia, mnashangaa, mnaanza kuumwa. Kila mwezi mnaumwa. Kila mwezi ni hospitali. Maisha yenu yanadorora. Yameandikwa wapi? Kwenye eneo mlikojenga. Maandishi yanaweza kuandikwa kwenye ukuta wa duka. Wanaandika hapa hakuna faida. Kwa unashangaa kila ukifanya biashara upati chochote. Maandishi yameandikwa wapi? Dukani. Maandishi yanaweza kuandikwa kwenye ardhi ya nchi yako. Wasomaji wa Biblia mnafahamu Yeremia 22 mstari wa 29 hadi 30 anasema, e nchi, e nchi, andika. Kwa kama eneo la ardhi linaweza kuandika, na wewe unaweza ukasomeka tokea kwenye ardhi. Mwanzo 3:19, wewe ni udongo. Kwa kama wewe ni dongo la Kagera, dongo la Mbeya, dongo la Iringa, dongo la Sumbawanga, unasomeka huko kwenu. Kwa kitaka kwenu wasikusome, lazima uisemeshe ardhi ya kwenu isikusome. Wewe ni udongo. Ndio maana hata Yakobo alipokufa aliwaambia, msinizike Misri, nipelekeni kwetu. Yusuf alipofia Misri, walibeba mifupa kaenda kuzika kwao ili asomeke kwenye udongo wa kwao. Ni utamaduni na upo, unaweza ukauona kama haueleweki, lakini makabila yaliyo mengi watu wanafahamu. Mtu akifa mara nyingi wanapigana apelekwe nyumbani, na ikishindikana akazikwa mjini, wanapeleka msiba. Msiba wanapelekaga nini? Sijajua kabila lako kwenye msiba wanapeleka nini, lakini kwetu sisi marehemu atakatwa kucha, atachukuliwa nywele, watakata na sanda, wanapeleka kwenda kuzika tena Kagera. Huo ndio msiba mimi naujua. Sijajua kwenu, labda unaenda wewe, mimi sijui, lakini kikwetu nampeleka mtu ki design, na ukifika mnachimba kaburi la kiaina mnazika. Msipofanya hivyo, kama hamna Mungu huyu tunayemhubiria sisi, mjiandae kufa wote na abarumbira. Ninakueleza ninachokijua. Sasa ulimwengu wa roho huo huo, maana kuna maandishi. Tunataka mtoto wetu, tunataka mtoto wetu, tunataka mtoto wetu. Sio kafikiria ukiona watu wanapambana kupeleka kwao, wanapeleka kwa sababu kuna mifumo ya kiroho inadai mtoto. Kwa maandishi yanaweza kuandikwa kwenye ukuta wa elimu. Umeenda shule, umesoma na umemaliza, wameandika kwenye ukuta hakuna kufaulu. Mpaka leo uko primary. Kwa ukiona leo unalala mtu mzima, unaota uko shule ya msingi umevaa ka uniform, fahamu unasomeka wewe uko primary hata kama umemaliza chuo kikuu. Futa maneno ya kule mlikoandikiwa kwenye primary school. Unaweza ukajikuta uko huko. Wewe unafikiri ulishamaliza, kumbe wao wanakusoma. Kuna watu mnalala Dar es Salaam, lakini unaona huko kijijini kwenye majaruba, kwenye migomba unavuna kahawa. Huko Songea kule, wengine mko ziwani mnavua samaki. Kwa yale mazingira uliomo, unayoota uliomo, ndiko unakosomeka. Wakolosai 1:13, Biblia inasema Kristo alituokoa toka nguvu za giza akatuhamisha. Wewe umehama lini? Kwa baba mama, tangaza kuhama. Kwa ni lazima leo uangalie uchumi wako umeandikwa eneo gani. Yako maeneo hayamtaki Yesu. Ukiingia na Yesu hawamtaki Yesu. Kwa watahakikisha kitu cha kiroho ndani mwako kinakufa. Ulikuwa ni mtu wa maombi tangu uhamie eneo lile, maombi yote chali. Unalala kama jana, unaamka kama juzi. Lakini mtu huyu huyu aliyekuwa anapenda maombi, lakini tangu ametoka wilaya fulani kaenda wilaya fulani, mji fulani kwenda mji fulani, eneo fulani kwenda fulani, maombi yamekufa. Kilichoua si wewe, eneo halitaki maombi. Unaweza ukahamisha biashara yako toka wilaya fulani ukapeleka wilaya fulani, ukashangaa unafika kule biashara inakufa. Lakini wanaofanya biashara hiyo hiyo kwenye eneo hilo wanashamiri. Jiulize nini kimetokea. Ulimwengu wa roho unasomeka. Mkakati wa sita kuelekea wa saba wa mwisho, tumia damu ya msalaba wa Yesu Kristo katika kufuta maneno ya kiroho yaliyoandikwa kinyume dhidi ya hatima yako. Wakolosai 2:14. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Kwa hapa kuna hati, kuna barua inasema tunamshtaki huyu haji kutambika, tunamshtaki huyu ametukataa, amekataa kubeba uganga, tunamshtaki. Kwa Yesu alipokuja, alikuja kusoma kilichoandikwa kwa kila mtu. Ndio maana kila mtu kuna sehemu Yesu amekukuta. Kama ulikuwa na hati ya ulevi, alikukuta baa. Kama ulikuwa na hati ya umaraya, alikukuta kwenye danguro. Kama ulikuwa na hati ya wizi, alikukuta unaibaiba. Kama alikuta kwenye hati ya uongo, ulikuwa unasema uongo. Kama alikuta kwenye hati ya fitina na faraka, alikuta unafarakanisha kizabina zabina. Kwa unamwona Matendo ya Mitume 9, Paulo alikuwa na hati ya kuua, alikuwa muuaji yule. Hata alipookoka, alipojaribu kujiunga na wanafunzi, wanafunzi walimkimbia wakasema muuaji kaja huku leo. Hati ilivyoandikwa. Ndipo Barnaba akaenda akawaambia huyu hati yake imefutwa. Lakini mitume walimkataa Paulo, wakasema ni muuaji huyu. Anania anaambiwa aende aweke mikono kwa Paulo, akasema Mungu yaishie huko mambo ya mbinguni. Yule jamaa na waraka tuna taarifa zake, anakuja kutuua, mimi nikaweke mikono kwa muuaji. Mungu anamwambia nenda, hati yake imefutwa, hicho ni chombo kiteule. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Biblia inasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa. Sitaki upite kwa haraka pale. Ilifutwa lini na iliandikwa nini? Hiyo hati iliandikwa lini? Hiyo hati ilifutwa lini? Kwa kama Yesu anakwenda msalabani kuifuta ile hati, hati iliandikwa. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila. Maana yake ukafuta hati za kila kabila. Kumbe tuliandikwa kwenye makabila, kumbe tuliandikwa kwenye koo, kumbe tuliandikwa kwenye familia, na kumbe tuliandikwa kwenye taifa. Yesu akaja kufuta hizo hati ili tusihesabike huko. Kwa hiyo unapokwisha muamini Yesu, lazima usemeshe kabila, lazima usemeshe ukoo, lazima usemeshe taifa. Usisomeke wanavyotaka usomeke, bali usomeke Mungu anavyotaka usomeke. Kwa wao wanataka wakusome kama mganga, wewe unawaambia mtanisoma mimi kama mtumishi. Kosa lako ufuti, unamwachia Bwana, endelea kumwachia. Utaendelea kusomeka wakati Mungu alishakusaidia. Unataka mfumo kutambue, hujafuta hati ya zamani. Nasema hivi, hukumu yoyote ukihukumiwa mahakama ya mwanzo, wakakwambia una hatia, ukakata rufaa mahakama ya wilaya, mahakama ya wilaya ikikupa haki, maana yake inabatilisha ile hukumu ya kwanza. Sasa lazima mkata rufaa akakate rufaa. Sisi tukishaokoka tunaamini kila kitu kinafutwa automatically. Kuna vitu vingine vinataka kinywa chako. Kwa kama wao wanasema huyu atakuwa mganga, waambie sitabeba uganga. Ndio maana Daudi anasema sitakufa. Kuna mtu alikuwa anasema afe, yeye akasema sifi, bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Yako mambo ya kufuta, yafute. Kwa damu ya Yesu inatumika kufuta. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Usishangilie msalaba bila kujua kilichofanyika msalabani, na usivae msalaba bila kujua msalaba unavaa nini. Damu ya Yesu Kristo itumie kufuta. Mkakati wa saba wa mwisho tunamaliza. Achilia sadaka aina ya malimbuko. Achilia sadaka aina ya malimbuko ili ikupe uhalali wa kuungwa kiroho kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni, ili mazuio Yaliyoandikwa katika barua za kiroho yakose nafasi ya kukuzuia. Msisitizo hapo ni sadaka ya malimbuko. Kwa sadaka ya malimbuko inatumika katika ulimwengu wa roho kufuta kilichoandikwa kinyume chako. Mithali 3:9-10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitajazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafunika divai mpya. Malimbuko ni aina mojawapo ya sadaka zitolewazo mbele za Mungu, na kwenye maandiko matakatifu inasomeka kama mazao ya kwanza. Kwa kwenye Biblia kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu na mnyama ni limbuko. Kwa sadaka ya malimbuko ina uwezo wa kutengeneza uwezo wa kiroho katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kimwili, ina uwezo wa kutengeneza ulimwengu wa roho. Kwa sadaka ya malimbuko ndani yake imebeba uwezo wa kuwezesha mahali ambapo hapana uwezo pawe na uwezo. Sadaka ya malimbuko inapotolewa inaleta uwezo wa kiroho mahali ambapo hapana uwezo wa kiroho kiutendaji. Kwa hiyo sadaka ya malimbuko ni ya muhimu sana kwenye mfumo wa maisha ya Kristo. Unapotaka kuelewa kuhusu sadaka ya malimbuko, lazima kwanza kusoma nafasi yake ambayo inaelezwa mazao ya kwanza, mzaliwa wa kwanza, kitu cha kwanza. Kwa msisitizo wa sadaka ya malimbuko ni kwanza. Kwa kama kuna barua iliandikwa na wewe unakwenda kuanza maisha mapya, anza na sadaka ya malimbuko ili usomeke upya kiroho eneo la kiuchumi. Kwa inawezekana ukatembea na mfumo wa zamani wa uchumi, mfumo wa mababu na mabibi wa umaskini. Sasa unapokwenda umeokoka na ukatoa sadaka ya malimbuko, maana yake unamuingiza Mungu kwenye mfumo wako wa biashara, kwenye mfumo wako wa kazi. Unaanza kusomeka kimbingu mbingu baada ya kusomeka kimbea mbea. Kwa maana yake unafanya exchange. Unatoka kwenye mfumo wa mababu na mabibi wa kurithi, unapokea mfumo wa ufalme wa mbinguni. Ndio maana nasema toa malimbuko. Kwa kisha toa malimbuko yanakuletea faida, na faida mojawapo ni kupa uwezo wa kutambua kitu cha kukusaidia kwenye mfumo wako wa uchumi ambao unaenda nao. Msimu wowote ulio nao wa kiroho, ndani yake kuna malimbuko. Kila mwaka ambao Mungu anauweka kwako, maana yake ni msimu mpya. Ndio maana anasema nitakurejeshea miaka iliyoliwa na madumadu na palale. Kuna wanadamu wana miaka iliyoliwa. Mwaka wa kwanza umeliwa, wa pili umeliwa, mwaka wa 40 umeliwa. Sasa una miaka 45 yote imeliwa, nothing was going on. Hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako. Kiroho utafikiri umeokoka jana, kiuchumi utafikiri umezaliwa jana. Kwa Bwana anasema nitarejesha miaka. Hasemi nitarejesha hela, anarejesha miaka. Kwa miaka yako kama imeandikiwa hamna kitu, popote utakapokwenda itakuwa hamna kitu. Kumbuka wapi ulipoanguka ukatubu. Kuna watu amfungui misimu. Mwaka unaanza Januari, unaingia tu kama vile unaingia kwenye kiroba. January for you ni mwezi wa kwanza wa mapato yako, ni mwezi wa kwanza wa biashara yako, ni mwezi wa kwanza kwenu, mwezi wa kwanza kwako. Kwa lazima Januari utoe zaka, utoe malimbuko yako. Unamwambia Mungu mwezi huu wote nakupa limbuko. Unamwambia Mungu nafungua lango, natangaza upya biashara mpya. Inapoanza inaanza na malimbuko. Lakini sisi kwa mazoea mabaya tunakwenda tu, matokeo yake kazi zetu zimekufa. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, na leo ninafuta kila maneno yaliyoandikwa kiroho, kimwili, ya kufilisi. Inua barua, omba, paza sauti yako, omba, futa maneno, futa maneno juu ya watoto wako, futa maneno kwenye uchumi wako.
Hali ni mbaya, wamekufunga kwa maneno, kwa maneno, kwa maneno, kwa maneno, kwa maneno, kwa maneno, yakatakasaka, kwa maneno, kwa maneno, yakatakasaka, fokokokosaka, operation rakatakasaka. Futa hayo maneno yaliyofunika ndoa yako, futa hayo maneno yaliyofunika watoto, futa hayo maneno yaliyofunika familia. Omba, inua mikono, futa hayo maneno. Dada futa, kaka futa, futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno yanayotesa watoto wako, familia yako. Futa hayo maneno ya watesi, futa maneno kaka, futa maneno, futa maneno waliotamka. Aribo, babu yako alisema maneno, bibi yako alisema maneno, baba yako alisema maneno, ndugu zako wamesema maneno. Inua mikono, futa maneno, futa maneno, futa maneno. Maneno yao yanafutwa, hayo maneno yanayokutesa, futa hayo maneno. Inua barua yako, mwambie Bwana Yesu, wamenitesa kwa maneno yao, wamenitesa kwa kazi zao, wamenitesa kwenye biashara, wamenitesa watu wale. Futa maneno, futa maneno yanayotesa maisha yako, futa maneno yanayotesa familia yenu, futa. Tunafuta kwa damu hiyo sura yako, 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 hiyo sura yako. Tunafuta maneno waliosema juu yako, juu ya watoto, juu yako, juu ya watoto, juu yako. Inua mikono yako juu. Yuko mtu mkono wako, ubavu wako wa kulia una kichomi na kimekutesa muda mrefu. Bwana anataka kuponye sahi. Inua mikono kanisa, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, sogea, sogea, sogea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, toka pepo la kichomi, toka mshale uliokaa kwenye ubavu, funguka kwa jina la Yesu. Toka pepo, achia na kung'oa, na kung'oa, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia, inua mikono. I cast you now. Unapigwa we jini uliyekaa kwenye ubavu. Toka, achia kwa jina la Yesu. We ni kifo uliyetumwa kwa njia ya kichomi. We ni kifo uliyetumwa kwa njia ya kichomi. Kwisha. Kwisha. Kama wamepiga mshale na uondoa mshale kwenye ubavu wako. Nachomoa kichomi. Pepo upo. Mlishaweka kalenda kwa mwanamke huyu kufa mwezi wa 6. Katika jina la Yesu. Toka, chomoka. Inua mikono kwa imani. Walisha kuweka ramani ya kufa mwezi wa 6, imekwisha. Toka kwa jina la Yesu. Inua mikono. Inua mikono. Mlimpiga mwanamke huyu, mnataka afe. Leo naondoa jini maiti. Toka kwenye lango la kuzimu, toka kwenye lango la njia panda, toka kwenye njia panda, toka vichomi na kuzimu, toka mauti na giza. Unapigwa kwa chie kila mahali wanakokuita. Leo nabatilisha kila farume yao, kila farume yao. We mauti uliamuliwa mwezi wa 6 unaanguka, mwezi wa 6 unaanguka. Napiga vichomi havitakaa kwako, napiga uganga hautakaa kwako, kwa damu ya Yesu. Ongeza makofi ya shangwe. Punga mikono yako, iambie roho ya hasara bye bye. Roho ya hasara kwa heri, hatutaonana tena. Mwezi wa 6 mimi ni faida. Mwezi wa 7 mimi ni faida. Mwezi wa 8 mimi ni faida. Mwezi wa 9 mimi ni faida. Mwezi wa 10 mimi ni faida. Mwezi wa 11 mimi ni faida. Mwezi wa 12 mimi ni faida. Makofi.
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba unazoziona kwenye luninga yako. Mimi ni kushukuru sana, asante.
Sikia, sikia habari